Alafu tukutane kesho. Ndugu wananchi, Bwana asifiwe. Narudia tena, Bwana asifiwe. Magonjwa shetani amewekeza sana huko, kawapiga watu kwa magonjwa ya kutisha. Wengine hawatoki, wakienda kipande kidogo, kipande kinachofuata ni magonjwa. Anataka aende ng'ambo nyingine, anakutana na magonjwa yamempiga, anabaki anarudi huko nyuma pale, haendi mbele. Sasa nitakupa kwa nini watu hawaendi ng'ambo ya pili, lakini nitakupa namna gani tufanye ili tuvuke ng'ambo nyingine. Shetani atake asitake, tunavuka kwa jina la Yesu Kristo. Mshike mkono jirani yako, mwambie hivi, wiki hii utavuka ng'ambo ya pili. Nataka tumshike mkono hata kama anakudai, mwambie wiki hii utavuka ng'ambo ya pili. Shetani atake au asitake, utavuka kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mengi. Sababu zinazofanya watu wasivuke ng'ambo ya pili, moja, kuna roho anayoimwaga shetani inayofanya vita na mtu pale anapokaribia mwisho. Tamsikiza Mungu aliponipa ujumbe huu, kuna vitu ambavyo alikuwa ananifundisha mpaka nashangaa. Sasa hivi kumbe na hili lipo. Alafu akanipeleka kwenye Biblia, akaanza kunifundisha maandiko mpaka nikawa nashangaa kwamba kumbe ndivyo ilivyo hii. Kuna roho inayofanya vita pale unapokaribia mwisho. Na katika hili naomba unishike mambo yafuatayo. Yaani waliyefika siku ya kwanza utanielewa vizuri sana. Alafu kuna tabia siku hizi, nifundishe unipate vizuri. Tutakapokwenda kuomba tunapiga vizuri. Andika hivi. Kuna vita vikubwa sana katika ulimwengu wa roho pale unapokaribia mwisho. Kuna vita vikubwa sana katika ulimwengu wa roho pale unapokaribia mwisho. Ndio maana utaona watu wengi sana. Ninaposema unapokaribia mwisho na maana gani? Unaanzisha jambo lako vizuri, linaenda linaenda, unapokaribia mwisho linaharibika. Unapokaribia kupata linaharibika. Umeanzisha jambo lako vizuri, ile tu umeanzisha, humo ndani katikati ya safari vita vinainuka vikali, matokeo yake linaharibika njiani. Watu wengi hawajui siri hii. Hivi kwa nini? Kuna nini? Yaani unakuta umeanzisha kitu mwenyewe vizuri, kimeanza, kimeenda, kimeenda, ghafla tu kimeishia njiani. Unabaki kujiuliza, hivi tatizo nini? Kwani kuna nini? Unaanzisha biashara yako, unaenda, ghafla tu vita vinainuka hapo katikati, lile jambo limeharibika. Kuna vita vikubwa sana katika ulimwengu pale unapokaribia mwisho. Cha pili katika hilo nimeandika, kwenye kila hatua ya mafanikio yako kuna kizuizi cha shetani mbele yako. Kwenye kila hatua ya mafanikio yako kuna kizuizi cha shetani mbele yako. Usipoelewa siri hii, unaweza kukaa eneo moja siku zote.
Sikuelewi. Ya. Hebu tusome Biblia hapo kidogo. Kitabu cha Tesalonike. Kitabu cha Tesalonike. Bwana asifiwe sana. Angalia Tesalonike wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 18. Tesalonike wa kwanza, wa Tesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 18. Biblia inasema hivi: kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Sasa mwangalie Paulo na upako wake wote ule, lakini hapa anaeleza ni mara ya kwanza nilitaka kuja nikazuiliwa, nikataka kuja tena mara ya pili, shetani huyu akanizuia. Kwa shetani huwa anafanya kazi ya kuzuia watu, kuzuia mambo ya watu. Unashangaa unaanza kutembea na vyeti vyako, vile vyeti nimesoma, kumbe shetani ameshapanga mpango kukuzuia huko mbele. Hakuna kwenda, hakuna kufika. Wewe huelewi kuna jambo gani, kumbe shetani ameshazuia huko. Unaenda binti wala huelewi chochote kinachoendelea, kumbe shetani ameshazuia, hakuna kuolewa huko mbele. Wewe unasema ngoja nianzishe biashara fulani, najua nitafaulu kama wengine walivyofaulu, kumbe shetani ameshakuzuia huko mbele. Paulo anasema tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Sasa unisikize vizuri, maana baadaye nitakwambia mambo gani ya kufanya pale ambapo shetani anapoamua kuzuia mambo yako, tunafanya nini? Nimesema kila hatua ya mafanikio yako kuna kizuizi cha shetani mbele yako. Usipoelewa jambo hili utabaki uko pale pale. Naongea na mwanafunzi hapo unayesoma, haya ni mafanikio. Elewa kwamba huko mbele shetani ameandaa mikakati kukuzuia. Naongea na mkulima huko hapa, yale mashamba yako shetani ameandaa huko kombora la kukuzuia. Kila hatua ya mafanikio yako kuna kizuizi cha adui shetani ili usivuke ng'ambo hiyo. Mimi natamani wiki hii kama mnaweza mkawa mnasalimiana na mtu mmoja hapo, unasalimiana naye kwa namna rahisi tu, unamwambia ndugu yangu, na tuvuke mpaka ng'ambo, maana tutavuka kwa jina la Yesu Kristo. Ni wiki ambapo tunaenda kumwambia shetani, umeweka vizuizi vya aina yoyote, tunaenda kumwambia Yesu abomoe vizuizi hivyo katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie na tuvuke mpaka ng'ambo. Haleluya. Jamani, haleluya. Jambo la tatu la kufahamu kuhusu roho hii, shetani, ili jambo Mungu alileta kwa nguvu sana. Shetani hamzuii mtu kuanza, ila anamzuia kumalizia. Shetani hamzuii mtu kuanza, ila anamzuia kumalizia. Ndio maana wengi wameanza ila mpaka leo hawajamaliza. Shetani hakuzuii kuanza. Kujenga, anzaga tu, ila humalizi. Shetani hakuzuii kuanza biashara, anza tu, ila kule mbele kule hautaona matokeo. Shetani hakuzuii kuanza masomo, anza tu, ila humalizi. Ndio tabia ya adui. Hakuzuii kuanza. Nitakuonyesha maandiko. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nitakuonyesha maandiko kwa sababu unajua kuna wakati mtu anaweza kafika mahali anapigwa na asijue kwamba anapigwa. Mwingine ametulia tu anapigwa, Ya Mungu. Nasema ni mapenzi ya Mungu tu, niko kwenye jaribu. Kumbe unapigwa. Sio kwamba ni jaribu, unapigwa. Ngoja tulisome kichwani ile andiko. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 25 ukianzia mstari wa kwanza, kulikuwa kuna watu ambao walienda harusini. Biblia ikawaita watano walikuwa wenye busara na watano walikuwa watu gani? Wapumbavu. Wale wengine walitwaa taa zao zikiwa na nini? Na mafuta. Alafu wengine walikuwa wamebeba taa lakini hazina nini? Lakini wote wako wapi? Wote wamefunga safari wanaenda harusini. Shetani hamzuii mtu kwanza. Kwa hiyo wote wakafunga safari wanaenda harusini. Tunaenda harusini, tunaenda harusini wote pamoja. Wamefika harusini wakakaa. Wamekaa muda mwingi tu wako tu pale. Watu wanafurahia pamoja, wanafurahia pamoja. Wanamsubiri naye bwana harusi akachelewa kweli, lakini wote walikuwepo. Angalia tu Biblia yako utaona. Alipofika bwana harusi waliingia kwenye sherehe, lakini si watu walikwenda. Nikuonyeshe tena kitu kingine. Mungu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe tena kitu kingine. Angalia Biblia, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 16 na ule mstari wa 9. Hebu mmoja asome hapo. Nimesema kitabu gani? Sura ya ngapi? Mstari wa ngapi? Alafu nikasema simsome sasa. Nataka maandiko haya usome wewe. Nikisoma kwenye Biblia yangu unaweza kusema hivi, amesoma yeye kwenye Biblia yake. Soma mama. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa unaofaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Hapa Mungu anaongea jambo la muhimu sana kwamba jamani, Mungu yeye au huyu Yesu tuliye naye, yeye ameshafungua mlango mkubwa wa baraka zako. Amefungua, ila wako watu wanaokupinga usizipate hizo baraka. Sasa kwa hiyo kama ndio hivyo, tunafanya nini? Unataka kuingia kwenye ulimwengu wa roho kufanya vita. Ndio maana linaitwa kongamano la maombi, maana yake ingia kwenye maombi, fanya vita, ila Mungu hajafungua mlango unaofaa sana kwa ajili yako. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Amefungua. Wako wanaokupinga usiolewe, wako wanaokupinga usijenge. Kuna madhabahu zinapinga baraka zako, zinapinga mafanikio yako, ila Mungu amefungua kwako mlango unaofaa sana. Haleluya. Sasa unajua makanisa washirika wana kazi kweli, ila huko kwetu sio hapa. Tunapataga shida kweli wachungaji sisi wa kule Tabora. Unakuta umeandaa labda semina, umeita mgeni, kongamano, jamani njooni tufundishwe, tuombewe, tumuombe Mungu. Lakini unakuta wanakuja wachache. Wengine wanakuja Jumapili asubuhi kule kwetu. Wanabaki tu kwa jamani, msikose, si mtakuja si mtakuja Alafu shetani amewakandamiza kweli. Ngoja nikwambie kitu. Kuku huwa nanunua kuku wa siku moja, labda 400 au 500, na wamwaga kwenye banda, wote wana siku hii. Mimi nanunua kuku Kifaranga shilingi 1300, yale machotara. Kana siku moja na wamwaga wote kwenye banda labda kuku 500, wow, na wawekea chakula. Lakini nenda baada ya mwezi mmoja, hawalingani uzito, hawalingani katika mwili kukua. Kwa nini? Kuna wengine walikuwa wavivu wa kula. Ndugu wananchi, walikuwa wavivu wa kula. Kile unavyokuta kama vile kakuku ka kienyeji, kumbe sio ka kienyeji, maana kienyeji mpaka miezi 6 mnaangaliana tu, mna miezi 6 una kadogo, lakini mtu mwingine hilo. Shida nini? Mvivu. Wakati nafuga kuku nilianza kujiuliza, mbona kuku wanasikia wanatumia madawa sana? Kumbe wala sio madawa, ni kula. Kwenye banda hakikisha taa zinakuwa zinawaka usiku kucha na vyombo usiku kucha vimejaa chakula. Ukiamka saa 7 za usiku, saa 8 wanakula. Ukiamka saa 7 za usiku, saa 6 za usiku wanakula. Ukiamka si saa 5 wanakula. Amka saa 11 alfajiri wanakula. Ndio maana ukikuta miezi miwili hayo. Lakini kuna wengine uto, lakini wote wako kwenye banda moja. Hata hapa mlipo hamlingani. Kuna wengine ambao ni walaji wazuri wa mambo ya rohoni, wamestawi kiroho. Kuna wengine ambao mpaka wabembeleze kuja kwenye semina wamedumaa. Hebu mtazame jirani yako, mwambie umestawi au umedumaa. Lakini wote ni washirika wa Mchungaji Philipo. Wote wako kwenye nyumba moja, wako kwenye kanisa moja. Lakini kuna waliostawi maana wanakula sana. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Halafu sifa mojawapo ya kuku anayekula sana, hashambuliwi na magonjwa, maana anakula sana. Kwa hiyo wewe ambaye hutaki kula sana, tarajia magonjwa kwenye ulimwengu wa roho. Yale magonjwa ya kiroho yatakushambulia sana. Kwani nimewaudhi sasa? Mbona mmenichukia? Bwana asifiwe. Nisomee, niongeze andiko moja, kitabu cha Wafalme. Wafalme wa Pili sura ya 19. Leo nataka kuweka msingi tu. Tukutane kesho. Kesho tutaanza maombi. Tutafyatua adui hapo mpaka mtashangaa. Haleluya. Soma hapo. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19. Nataka msome ninyi maandiko haya. Saa hapa sioni, sijui kutoka saa ngapi. Aha, Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Asante sana. Naweza na mimi nikarudia sasa. Naweza na mimi nikarudia sasa maandiko hayo kwa sababu mmeshayasikia. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba nasoma kwenye Biblia yangu na kwenye Biblia yako yamo. Biblia inasema hivi, Wafalme wa Pili sura ya 19 na ule mstari wa 3. Wakamwambia Hezekia asema hivi, Yake nini? Shetani hakuhangaika na wewe wakati wa ujauzito. Mimba imeingia vizuri, mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, mwezi wa tano, anasubiri siku ya mwisho, hatua ile ya mwisho ya kujifungua. Anasema anawekeza hapa. Hapa anasema hii siku ni aibu mno. Watoto wako tayari kuzaliwa, ila hakuna nguvu za kuwazaa. Mama hana nguvu ya kusukuma watoto. Huenda kulikuwa na watoto mapacha. Shetani kawekeza nguvu kubwa hapo. Ndio maana nakwambia shetani hakuzuii kwanza, ila anapambana na wewe mwisho kumaliza. Unaweza ukaanza jambo lako vizuri, shetani anasema namsubiri mwishoni. Ufunuo sura ya 12. Nataka kuweka tu msingi leo. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4.
Ufunuo 12 mstari wa 4 unasema, na mkia wake wakakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Mimi nataka hiyo kipengele cha mwisho pale. Na nyoka ambaye ni shetani, huyu mama ni mjamzito, alafu amekaribia kuzaa. Biblia inasema shetani yuko hapo hapo jirani yake, anasubiri dakika za mwisho, akizaa amle mtoto wake. Shetani hakumzuia kwanza, anamsubiri kumalizia. Ndio maana wengi mmeanza mambo mengi, lakini mwishoni yameharibika. Mmeanza mambo mengi, lakini mwishoni yameharibika. Imeandika hivi, shetani hutumia nguvu zake zote kufanya vita mwishoni. Lakini pia kadri unavyokaribia mwisho ndivyo vita yako inavyoongezeka. Kadri unavyokaribia mwisho, kadri ambavyo unaona sasa bado kidogo nimalize, bado kidogo. Mfano kama sisi wafugaji, yale makuku machotara mpaka tunayauza baada ya miezi miwili na nusu. Na kisha kafikishaga miezi miwili una uhakika, kwa sababu baada ya miezi miwili huwa hayanaga magonjwa tena. Na maana yake ikishafikisha miezi miwili, baada ya wiki mbili, maana yake unakuwa na hela. Na wakati mwingine mpaka tayari kuna watu wameshaweka order. Bwana, mimi nataka kuku 100, mimi nataka kuku 200. Shetani anakusubiria ule mwezi wa mavuno. Unasikia tu po! Huyu mama mjamzito, shetani amemsubiri mwishoni ili aharibu. Kuna baraka zako ambazo Mungu amekuandalia, shetani anatafuta mwisho wako, anataka azivuruge huko mbele. Nimekuja tushikane pamoja, tumwambie Jehova Mungu wetu. Nimekuja ili tumwambie Mungu tuvuke ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Nimekuja tumwambie Mungu pamoja ya kwamba Mungu, jambo hili nililolianzisha kwa jina lako Yesu Kristo ambapo tutaenda kushughulika na hii pia. Roho nyingi za ukoo zinawapinga sana watu mwishoni. Takwambia kesho vizuri. Madhabahu za miungu zinawapinga sana watu katika maisha yao. Maana zile zina tabia kucontrol maisha ya wanafamilia, wanandoa au wana ukoo. Zina tabia ya kuendesha maisha yao. Unashangaa tu ukoo hawajengagi nyumba, huu ukoo hawaolewi, hawaolewi, huu ukoo mwisho ni darasa la saba tu, huu ukoo vifo vyao waga vinafanana, huu ukoo ni wanakwea umasikini, huu ukoo unakuta kuna shida fulani mnayofanana. Kuna madhabahu za miungu zinafanya kazi hapo, zinapigana na baraka za Mungu. Wewe unatamani kuvuka ng'ambo, zinakwambia unaenda wapi? Unaita hali. Zinakwambia hakuna. Naona usione ajabu, kesho nakwambia haya mambo kuhusu madhabahu za miungu zinavyofanya kazi. Halafu nakwambia namna gani ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa utashangaa watu wengi wamefungwa kwenye madhabahu za miungu. Utashangaa tutakutana nao Jumapili asubuhi. Wamejaa na Biblia zao, wameweka na tai. Tunaenda ibadani. Leo ni siku ya Bwana. Zingine ni za nani? Pale Tabora tuliombea mama mmoja, nilikuwa nahubiri kanisa fulani. Wakati naendelea kuomba, yule mama alikuwa tena mzee wa kanisa, hilo kanisa. Nilisikia tu anakuja ananikamata miguu hapa chini, anaanza kulia. Kumbe kwenye ukoo wao hayupo mtu aliyefikaga miaka 60 akaishi, hayupo. Baba, mama, bibi, babu, na hayupo. Wanakufaga na 59, 50, 40, 30, 20, 10 wanafariki. Sasa na yeye ameshafikisha miaka 59 na pointi. Unajua, usije ukafikiri watu wote wanaendaga kwa lugha kanisani. Wengine wanalia matatizo. Mwingine ameshajua hapa nafariki hivi karibuni. Sasa nikuulize swali, kwa nini hawavuki 60? Ni Mungu huyo ndo anataka hivyo? Kwa nini kwenye ukoo, kwa nini kwenye zile familia hawavuki 60? Arusha nikawa na kongamano pia. Mama mmoja alipita mbele akaamua kuokoka. Yaani ni kama vile amefiwa jana. Kumbe mume wake hayupo, yaani upande wa mume wake hayupo mwanamume au mwanamke kwenye ukoo wa mume wake aliyewahi kuishi zaidi ya miaka 45, hayupo. Na huyo mama mume wake alifariki alipofikisha miaka 45. Sasa huyu mama ni mzee sasa. Mtoto wake wa kwanza ambaye ndiye anamtunza sasa amebakiza mwaka huu agonge 45 afariki. Sasa ana maumivu yule mama akimwangalia mtoto wake, akiangalia historia inavyosema ya ukoo wa mume wake, akiangalia huyu ndio anayenitunza sasa hivi, anaangalia hao, anamuona ni kama marehemu wa mwaka kesho. Kinachowaua ni nini? Wewe mbona 46 umefika? Kwa nini wenzako wanaishia 45? Kinachowaua ni nini? Madhabahu. Nilipotangaza kanisani kwangu kongamano, kongamano la maombi na maombezi, kongamano, tangazo. Siku moja wakaniletea mgonjwa hao jamaa. Kichaa, mama tu amefungwa kamba mikononi.
Mashemasi wanafikiri labda pengine walibeba mpaka madhabahuni. Walipofika madhabahuni hapo wakatenga ki. Walipotenga yule mama akawa hizi kichaa, amefungwa kamba, akawa anaongea peke yake. Kuna kuendelea tena sasa. Hebu tuanze kazi. Lakini nikawauliza wale mama, tatizo lake nini huyu? Anasema baba, sisi ukoo wetu haturuhusiwi kusoma. Hamruhusiwi. Huyu hata kaka yake alifariki akiwa kichaa hivi hivi. Kaka yake alifika form 6 akawa kichaa. Huyu dada yetu tulishakamwambia naye acha kusoma, utakuwa kichaa. Sisi ukoo wetu hatusomaji. Nani amesema? Ndio nashangaa tu watoto wako tu form 2, form 2. Kumbe ni madhabahu. Nini? Mjamzito. Ameacha shule. Atajifunza tu kushona cherehani. Kumbe madhabahu imezuia. Sasa huyu mama akasema huyu akang'ang'ana. Unajua kuna watu ambao hawana Yesu, lakini wanakuwa wabishi. Hamna mambo ya uchawi hapa, mambo ya ushirikina hapa hamna. Maana kuna wengine wanafika mahali hata kanisani. Sasa hivi anaongea nini? Madhabahu za Mungu mimi yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza, alimaliza. Shetani hawezi kunigusa. Hujaelewa. Paulo anawaambia hivi Waefeso, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana. Alafu anasema hivi ya kwamba kushindana kwetu sisi sio katika hali ya mwili. Tunashindana katika ulimwengu wa roho, juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Asante kijana. Maana yake kuna vita, kuna kushindana. Paulo anawaambia vaeni silaha. Hatuokokani tukakaa yote alimaliza. Tumeokoka, tumepewa silaha, jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapaswa kulitumia kumwambia shetani kushoto geuka, akatia kaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kama unanielewa, itika amina iliyojaa kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako hatuokokaga alafu tukastarehe. Tunaingiaga vitani. Sasa wewe kaaga tu hivi unasema yote alimaliza. Paulo anasema tunashindanaga. Paulo anasema tunafanyaga vita. Halo. Wiki hii tunakwenda kufanya vita. Na ukikosa kwenye semina hii, ujue tu umezuiliwa na shetani, usifanye vita naye. Unajua, huwezi ukapigana na adui ambaye unaishi nyumbani kwake. Ili uweze kumpiga adui lazima utoke kwao, utoke kwake. Ndio maana wewe ukaamua kuokoka. Ulipoamua kuokoka, umetoka kwake. Alafu Yesu alivyo mjanja anakwambia silaha hii hapa sasa. Wewe unaweza kumpiga. Huwezi kumpiga huko kwake. Paulo anawaambia jamani, mwe hodari, vaeni silaha. Ukiambiwa vaa silaha, hapo kuna vita. Mwambie jirani yako tuko vitani. Haleluya. Na niwaombe sana wazazi, mko hapa, waambieni watoto wenu waje, waambieni mabinti zenu waje. Madhabahu zingine zimezuia mpaka wengine wafika mahali wasifanikiwe kwenye maisha yao. Kwani Mungu namuelewaje alipomwambia Gideon kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, Mungu anamwambia Gideon, bomoa madhabahu ya baba yako. Mungu anamwambia Gideon hivi, mimi Za miungu ambazo ni za baba yako, bomoa. Ushawahi kusoma hapo? Wakafika mahali Gideon akabomoa zile madhabahu usiku,